Tumeishia pale sister amepata dalili zote zinazoashiria ana mimba, ila hakuwa na uhakika sababu hajashiriki na mtu yeyote yule, hivyo ni jambo lisilowezekana. Masiku yamezidi kwenda, sister akazidi kujisikia vibaya na cha ajabu tumbo likaanza kuonekana. Siku moja yupo anaoga ndipo akaona ya kwamba tumbo lake limezidi kuwa kubwa. Hapo akaona hili sio jambo la kawaida, akaogopa kuwaambia masister wenzake kuhusu tatizo alilinalo, lakini akakumbuka kuna bibi mmoja alimwambia, endapo ukihitaji msaada wangu wewe njoo kwangu, mimi nitakusaidia. Basi sister haraka akafunga safari na kuelekea kwa bibi yule. Kuna umbali kidogo na alipo, ila alienda asubuhi tu kulivyokucha ili awahi kurudi. Hatimaye sister akafanikiwa kufika kwa bibi yule, akakaribishwa hadi ndani. Bibi yule akamuuliza, natumaini umekuja ili upate msaada. Sister akasema, ndio bibi, nahitaji msaada wako, sina mwingine wa kumweleza tatizo nililonalo, huenda wewe unaweza kunielewa. Bibi yule akamwambia, binti yangu, tangu siku ya kwanza na kuona nilijua ya kwamba unahitaji msaada wangu. Endapo ungekubali nikusaidie, huenda leo hii usingekuja kuomba msaada, sababu ungekuwa umepona kabisa. Sister akauliza, kwani nasumbuliwa na nini bibi? Bibi yule yupo na huzuni, anaogopa kumwambia sister ukweli kipi hasa kinachomsibu, ila bibi akajikaza na kumwambia, binti yangu, familia yako yote ipo kwenye hatari kubwa sana. Baba yako alifanya makosa makubwa sana ambayo yalimgharimu mama yako, hata wewe pia. Sister akasema, hilo nalifahamu, ila mama si alifanikiwa kuivunja laana ile ambayo shetani yule aliiweka? Bibi akasema, ndiyo aliivunja, ila kumbuka wewe ni mtoto wa yule shetani, mimba yako ilitungwa kwa njia za giza, hivyo kiumbe kile kina kila haki ya kufanya chochote kwako. Sister akasema, haiwezekani, kwa nini iwe mimi? Bibi yule akasema, lengo la wewe kuketwa duniani na kiumbe kile haikuwa ili uje uishi kwa amani au uishi maisha ya kawaida. Lengo lake ilikuwa ni wewe uje ili shetani yule apate mwili wa kuishi duniani. Lengo la wewe kuzaliwa ilikuwa ufe ili shetani yule atumie mwili wako, na shetani yule alimwahidi mama yako utakapofika miaka 18 ndipo agano hilo litatimia. Ila kwa vile mama yako alikuwa na upendo sana na wewe, hakukubali kitu kile kitimie. Mama yako akaweka agano jipya na kiumbe kile bila kujua alikuwa anasababisha matatizo makubwa kwa masister wenzako. Mama yako chanzo cha kufukuzwa kanisani ilikuwa ni sababu alishiriki kuwaua masister wenzake ili afanikiwe kukuweka wewe hai. Sister kusikia hivi alilia sana na kuumia sana. Hapana, mama yangu asingeweza kufanya dhambi kubwa kama hiyo, mama yangu hana roho ya kinyama kama hiyo. Bibi yule akasema mama anaweza kufanya chochote kile kwa mwanae. Bibi yule amemweleza sister ukweli wote ambao alikuwa haufahamu, ya kwamba mama yake alishiriki kuwaua masister wenzake ili wewe uishi. Bibi yule akazidi kumwambia, ila mwisho wa siku mama yako nafsi yake iliumia sana kuona kila msiba unaotokea pale kanisani yeye ndiye amehusika. Mwisho wa siku sister akatubia dhambi zake na kuwaambia ukweli wote watawa. Watawa walivyosikia vile walishangaa sana na kumfukuza mama yako. Sister akazidi kushangaa. Bibi yule akamwambia, matatizo ulionayo sasa hivi chanzo sio mama yako, chanzo ni wewe mwenyewe. Wewe ni mtoto wa kile kiumbe, hadi sasa hivi hukutakiwa kuwa duniani, wewe ni makosa katika dunia hii, ila naweza kukusaidia. Chukua hii dawa, ukinywa tu matatizo yako yote yanaisha. Sister akaishika ile dawa, ila roho tu ikakataa. Bibi yule akumwambia, binti yangu, muda umeenda sana, kunywa hii dawa ili uwahi kanisani usije kuchekewa tena, si unajua safari ni ndefu. Sister akasema, bibi, nitakunywa kesho, leo acha niwahi ili kesho unipe majibu ya maswali yangu pia. Kweli sister akaondoka na kurudi kanisani. Sister akafanikiwa kuwahi kufika kanisani, ile yupo chumbani kwake akawa anajiuliza maswali, hivi bibi yule ameyajuaje yale mambo yote? Pia akajiuliza imekuwaje alijua mara ya mwisho kwenda kwake nilichelewa kurudi nyumbani. Sister akazidi kupata mashaka na bibi yule akafikiria huenda sio kawaida kabisa mtu alionana naye siku chache zilizopita ajue mambo mengi yanayomhusu. Sister akasema hapana, hapa lazima nitafute ukweli. Sister yupo chumbani anajiuliza huyu bibi amejuaje siri zake ambazo hakuna mtu anazijua. Pia kwa nini alikuwa anamlazimisha kunywa ile dawa lakini nafsi yake ilikuwa unakataa tu. Usiku ule ule sister akafunga safari kwa siri akatoroka na kuelekea kwa bibi yule. Ni usiku wa manane, kuna giza kubwa sana, ila sister hakujali sababu alikuwa na maswali mengi, alihitaji majibu. Imekuwaje bibi yule amfahamu kiasi kile? Ile sister kufika katika nyumba ile, anakuta nyumba ile hakuna mtu mule ndani. Ni kuchafu sana, kumekaa kama gofu hadi utando wa buibui umefunika kila sehemu ya nyumba ile, kuashiria hakuna mtu anaishi mule ndani. Sister alishangaa sana kuona hivyo, sababu ni asubuhi tu alikuwepo na kulikuwa kusafi sana, imekuwaje sasa hivi kumekuwa hivi? Sister akazunguka kutafuta majirani, kwa bahati akapata kuna nyumba haikuwa mbali na pale. Sister akagonga hodi na Jirani yule akafungua, wewe nani usiku huu? Samahani, nilikuwa nauliza hivi yule bibi anayekaa nyumba ile ya mbele yuko wapi? Jirani yule akashangaa, bibi gani? Mbona nyumba ile hakuna mtu anaishi? Kwa miaka mingi tangia mimi nihamie sijahawahi kuona mtu ile nyumba. Sister aliogopa sana alivyosikia hivyo, kwa uoga aliishiwa hadi na nguvu. Jirani akauliza, kwani kuna nini sister? Sister akasema, hapana, asante sana kwa msaada wako, acha mimi niende. Sister kwa uoga sana akaondoka na kuelekea kanisani. Hatimaye mida ya alfajiri sister akafanikiwa kufika kanisani. Upande wa pili huku yule bibi kumbe sio bibi wa kawaida, alikuwa ni moja ya wafuasi wa yule shetani aliyetumwa ili sister aweze kula zile dawa na kuwa chini yao. Lakini wamefeli sababu sister hajanywa zile dawa na amefahamu ukweli ya kwamba bibi yule sio binadamu wa kawaida. Kiumbe kile kipo kinamlaumu, wewe una akili gani, amewezaje kufahamu ukweli? Bibi yule akasema, nisamehe sana mkuu, sikujua kama binti yule angesanuka mapema. Kiumbe kile kilikasirika sana. Ona sasa inabidi mchakato uanze upya. Kabinti kadogo kama kale umeshindwa kukadhibiti. Siku nyingine ukifeli kazi ndogo kama hii utapata adhabu kubwa. Sawa mkuu, nimekuwekewa. Binti yule bado sina kibali cha kuweza kumuingia na kufanya chochote. Haya yote mnafahamu ni mazingara tu kwake ili niweze pata kibali cha kumuingilia, ila yeye hadi sasa hivi anajua mimi naweza fanya chochote kwake. Hata hilo tumbo alilonalo halina chochote. Hata nyinyi mnafahamu ikipita miezi 2 kama hajanywa dawa hii utumbo lake linarudi na kuwa la kawaida. Lazima tufanye haraka kabla uchawi huo kukosa nguvu. Binti yule lazima we daraja kwetu, lazima anywe dawa hii iwe au isiwe. Je, unadhani shetani yule atatumia njia gani kumpata sister? Basi usiache kunifollow na kuandika part 31, ila YouTube ipo full season, andika Montero Sister.